Inavyoonekana asilimia kubwa Yanga anachukua ubingwa wa ligi kuu, maana Simba wanalipoteza taji hili. Tumeona jinsi ambavyo walikuwa uwanjani, George wewe ni shahidi, ni kama wameshakubali.
Yeah.
Wamebakiwa na nusu fainali ya kombe la shirikisho, wana muda kiasi gani wa kuweza kubadilika, kuwa na ile mentality ya kusema angalau tuondoke msimu huu na taji hili?
Ya, nafikiri hata selection ilikuwa imetoa majibu mazuri kwamba Pablo pia alikuwa anaangalia nini. Pablo inawezekana anaangalia sasa hivi nusu finali ya FA, lakini kwa jinsi I don't know kuhusu hali ya Shomari kwa sababu ni mmoja wa wachezaji muhimu muhimu.
Kwanza George, umemsikia Pablo alikuwa alivyoliongelea pambano, naye anaonekana yuko down sana, anasema hajui chochote.
Yeah. Yeah, yes. Yeah, of course, na unaangalia timu ilivyo. Geita walikuwa wanawafungua Simba for fun. Jinsi walikuwa wanafungua. Goli la kwanza lilivyopatikana. Wow. Credit unampa kwanza George Mpole. Na nafikiri nimeona sehemu nyingi sana kila mtu azungumzia Edmund, Edmund, lakini George, bila movement ya George Mpole ya kwanza kabisa, ile movement ya kwanza, lile goli alitokei. Ni kwa sababu mpira baada ya kuwa nao Yusuf, kabla hajapiga ile pasi, George Mpole ali drop off kwenye midfield, ni kama alikuwa anashuka kidogo.
Yusuf.
Kwa Pascal wao akamfuata. Kumfuata manake ile gap liko kule nyuma yake, na Shomari alikuwa tayari yuko up, yuko juu.
Yeah.
Kwa ile pasi kupigwa manake Edmund tayari alishapata takribani mita 1 ya kuanzia au 2 kwa Shomari. Kwa hakuna namna yote labda ambayo Shomari labda angempata. Kwa na Pascal wao kumfuata George manake space imefunguka kule nyuma. Na ndio maana hata wakati Mpole anamalizia ile rebound, Pascal wao ndo kama ndo alikuwa sasa anafika sasa kwenye penalty box. Ni kama vile alizubaa. Kwa hiyo credit kubwa mimi nampa Mpole kwa sababu kama Mpole afanye ile movement, Pascal Wawa bado angebaki kwenye line moja na Onyango. Akibaki kwenye line moja na Onyango, Edmund cross yoyote atakayoipiga, kuna Wawa, kuna Onyango, kuna Gadiel, wanaikati ile pass. Kwa sababu alivyoondoka Wawa ilibidi Onyango aende kukava. Onyango kwenda kukava ile sehemu, Gadiel inabidi asogee. Kwa hiyo hata Lianga huko alikuwa free, ndo ambaye alirudisha tena mpira ndani. Kwa credit kwa Mpole kuiona kufanya ile movement. Movement kama ile mara nyingi watu hawawezi kuiona. Anaenda kuangalia kwa Edmund aliyepiga pasi mpaka imemalizika, lakini bila ile movement ile goli halitokei kwa sababu Pascal alitoka sehemu yake.
Yeah.
Kwa Yusuf pamoja na Kevin Nashon katikati ya kiwanja walikuwa na field day.
Edmund.
Yaani key pass nyingi sana amezipiga Yusuf. Inawezekana hana assist, lakini key pass nyingi, jinsi alivyokuwa tempo anaishusha chini, wakiamua ku speed up mashambulizi. Kipindi cha pili walivyokuwa na ushambulizi ule upande wa Gadiel, one touch one touch wanaondoka. Of course nafikiri hata Felix Minziro atakuwa amechukia sana goli waliloruhusu
Geita.
Geita, kwa sababu limeanzia kwa Kevin Nashon, alikuwa free kabisa peke yake, hana pressure wala nini, kapiga pasi vibaya, umetokwa mpira umetoka. Kuanzia pale mpira wa kurushwa ndio ikazaa kona na baadaye wakaenda kufunga goli.
Sports Arena.